Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya asila, baadhi ya masuala yamenifikia na nitajaribu insha Allah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kuyajibu baadhi ya masuala hayo. Swala letu la ukhti wetu anauliza, assalamu alaikum, je, inafaa kwa mwanaume kutoa malaika ya mwilini? Naam, jawabu la swala hii ni kwamba izalatu sha'r aljasad, kuondoa nywele za mwilini, mfano sha'ru albatn, nywele za tumboni, walfakhdhaini, na mapaja mawili, au sha'r kataf, au nywele za mabega mawili, au sadri, au kifua, au dhahar, au mgongoni, au yadaini, au hata mikononi. Hii kwa kweli hakuna tatizo lolote. Wenye ilmu wanasema aljawaz, inajuzu kabisa. Wa adami at-tahrim, na kutokuwa ni haramu, kwa sababu adam wujudi dalil fi shar'i, kwa sababu hakuna dalili katika sheria ya Kiislamu au nassun yufidu man'a izalati sha'ri jasad, ambayo inakataza au kuwepo kwa dalili maalumu inakataza kunyoa nywele za mwilini. Kwa hivyo al-amru yabqa ala ibaha, kwa hivyo jambo hilo litabaki kwamba linajuzu na linafaa, liannaha min al-umur allati sakata anha ash-shari'u, kwa sababu ni katika miongoni mwa mambo ambayo sheria imelinyamazia. Waqad faddala ba'd al-ulama, wanasema wenye ilmu wameboresha na kufadhilisha wenye ilmu tu bas kuacha nywele za mwilini katika babu ihtiyat, ni katika milango ya mlango wa kuchukua hadhar, wa hasa liman la yataadha biha, na hasa zaidi yule ambaye hayamdhuru wala hayampelekei katika madhara, ni kuyachia hizo nywele basi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio fatwa inayofanya kazi. Wallahu a'lamu wa ahkam.